Jambo la kwanza ukiwa unapanda ngazi kwenda kwa Mungu,
To go with it. If you are ascending to God, the first
jambo la kwanza ambalo hutakiwi kwenda nalo,
thing you are not supposed to go with it, number one,
number 1, usimjue shetani.
don't understand who is Satan.
Hii ni step ya kwanza unapopanda ngazi kwenda kwa Mungu.
That is a first step if you are ascending to God.
Kwa nini nasema usimjue shetani?
Why I have told you don't understand is Satan.
Watu wengi sana wanapambana kumjua shetani.
Many people are struggling to understand who is Satan.
Sasa hapa sikwambii usizijue hila za shetani.
Here, I'm not talking not to know the ways of Satan against you.
Lazima uwe na kitu hapa nyuma yake.
Before you have to note this.
Roho Mtakatifu anatuonya
The Spirit is warning us.
hatukosi kuzijua hila za shetani.
We never miss the way of Satan.
Nitazungumza kwa lugha nyepesi kidogo.
I will explain in a simple way.
Acha nitoe mfano kati ya mvuvi na mvua na mvuliwa.
Let give me the example.
Samaki na mvuvi.
Okay, let me give you example between the fisherman and the fished one.
Samaki na mvuvi.
An example of a fisherman and the fished one.
Wakati samaki anapokuwa anapambana kumkimbia mwanadamu,
If the fish is struggling to run out from a man,
samaki anapokuwa kwenye maji,
if the fish is within some water,
wanasikia harufu ya binadamu yuko eneo lao,
they feel the smell of a human around them.
na wanasikia kwamba wanadamu wako kwenye vyombo wamekuja kutuharibia maisha yetu.
And they know that people are in their vehicles coming to perish us.
Na nataka tu nitoe ni kidogo tongo tongo ambazo ziko kwenye macho yako.
I want just to wash your eyes for a moment.
Samaki anapokuwa anamkimbia binadamu
When some fish are running away from a human,
na anapotaka kujitahidi kuzikwepa tabia za binadamu, kwamba binadamu anakujaga kwa njia hii
and when is a fish trying to escape the ways of a fisherman, and this is how the fisherman tries to do.
na binadamu huwa ni huyu, basi wakati huo binadamu amekwisha kuweka mitego kule chini kwenye samaki.
At the same place the fisherman has already put the net there down.
Hapo ndipo samaki anapochengwa.
That is where the fish is panicking.
Samaki anakimbia mtumbwi, samaki anakimbia chombo, boti,
The fish is running away from the boat of the fisherman.
kumbe mitego imekwisha kutegwa chini.
The net have just descended down the sea.
Kwa hiyo wakati samaki anapokuwa anajitahidi kutaka kumpindua binadamu na kuwa kwamba hawezi kunitega, kumbe tayari kile anachokisema ndio mtego wenyewe.
When the fish is trying to escape the human in order to be free, oh, that net already been put on its ways.
Kumbe wakati huo ndio anakwenda ufukweni.
On the way the fish is escaping is entering into the net.
Ndicho shetani anachowafanyia watu,
That is how the Satan is doing to the people.
kwa sababu watu wanapambana kumjua shetani.
Because some people are struggling to know the Satan.
Kumbe wanapaswa kupambana kuzijua hila za shetani.
Oh, the people should struggle to know the way used by the Satan.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza, usimjue shetani.
This is the first stage.
Pambana kuhakikisha unazijua hila za shetani.
Struggle to know the ways of the devil.
Pointi ya pili kwenye jambo la kwanza.
The second point to the same thing.
Pointi ya pili kwenye jambo la kwanza.
The second point.
Naweza nikaita hiki kipengele A,
This is
hiki kipengele B.
point A, then point B.
Kwenye jambo la kwanza,
On the same thing.
wakati
When you are struggling,
unapojitahidi kumzuia shetani kwenye maisha yako, wakati huo huo
at the same time,
kwenye huo mpambano sasa,
on that struggling,
wakati huo huo
at the same time,
unakuwa na shetani kwenye mawazo yako
when you are struggling to escape the devil, you are not aware that you have the devil in your mindset,
na fikra zako.
with your thoughts.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pointi ya pili, kipengele B.
The second point to point B.
Wakati unapojitahidi kumzuia shetani
When you are trying to escape the devil To remove this devil from your life in order to ascend to God.
kwenye maisha yako, ili uweze kupanda ngazi kwenda kwa Mungu. Wakati huo huo unakuwa na shetani kama msaidizi wako
At the same time, you are having the Satan as your assistant in your mindset.
kwenye mawazo yako na fikra zako, na yeye anakusaidia kumpinga shetani,
And the devil also is helping you to escape the demon.
naye anakusaidia kumzuia shetani.
The demon is helping you to escape the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa kwa sababu shetani hana umbo,
Because the devil has no permanent shape.
hana umbo, ili umkalili kwamba huyu ndio shetani.
Don't have shape. In order to know that this is the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni kitu cha ajabu sana hiki nakwambia, na ndio mkwamo wa kanisa.
That is how the church has stuck.
Mahali ambapo leo kanisa watu wameweka tumaini kwa kanisa,
The place where the church has put a hope, on an altar.
watu wameweka tumaini kwenye madhabahu. Hiyo tumaini wanayoitumikia,
That hope they are saving for.
tumaini wanaloliabudia
The hope they are worshiping for.
ndio shetani mwenyewe.
That is the devil.
Pale unapotoka nyumbani ndio unatoka salamani.
When you go to the church, the place you are coming from at home is the safe place.
Unapofika pale kwenye hema,
After reaching to the building,
kwenye madhabahu ambayo unaitumaini ndio madhabahu yako,
to the altar you hope is your safe place.
ndio mahali akaapo shetani.
That is where the Satan is sitting.
Ndio Yesu akasema, najua mahali ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
That's why I said, I know the place you are sitting is where the throne of the devil is.
Lakini walishika sana jina langu.
But you have my name indeed.
Ni kweli umeshika jina la Yesu,
You have put the name of Jesus indeed.
lakini umeketi kwenye kiti cha shetani.
You are on the throne of the devil.
Ni kweli wewe ni askofu,
True, you are a bishop,
lakini umeketi kwenye kiti cha shetani.
but a bishop on the throne of the devil.
Ni kweli wewe ni mtume,
You are an apostle.
ni kweli wewe ni nabii,
You are a prophet,
lakini umeketi kwenye kiti cha shetani.
but you are on the devil throne.
Na ni shetani ndiye anayekusaidia,
And the devil himself is helping you.
na yeye anakusaidia kumtafuta shetani.
And he is helping you to find the devil also.
Kila siku anakusaidia kutafuta shetani.
And he also is helping you to find the devil.
Kwa hiyo muda ambao ungelipanda ngazi kwenda kwa Mungu,
So the time you're supposed to ascend to God,
wewe unajitahidi kumjua shetani.
you are struggling to know the Satan.
Matokeo unayaona kwenye maisha yako.
The bad effect happen on your life.
Biashara uliyokuwa umeandaa vizuri inakufa,
Your business die.
kazi inakufa,
Your work die.
huduma inakufa, kipawa kinaondoka.
Your ministry die. Your gift die.
Matokeo unayotarajia kwenye maisha yako
The effect you hope on your life,
yanakuponyoka huku unayaona.
they happen badly.
Kwa nini?
Why?
Unapoteza muda.
You are losing your time.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.